Hello guys, Mercy Junne hapa. So guys, huyu dem ameteseka sana hadi aamua kutuita aseme ukweli. Acha tusikie anasemaje ukweli. Ukweli upi? Mbona alifanya vile alifanya? Nuru.
Nilikuwa na deni na sikuwa najua vile ndalipa. Na niliomba dadangu akaniambia nini? Ati hawezi nipatie dunia huyu. Hata nikakosa choice. Hadi pia mimi alinidanganya. Sasa nikabidi tu nimemuua. Hata mimi kumuua, sasa hata sikuwa najua vile ndafanya. Ndio naomba mnisamehe tu. Sikuwa najua vile ndafanya. Hadi alikuja kunishika. Alikataa kutoa pesa. Wakanipatia karibu wiki 2, akakataa kunipatia. Nikajaribu kuomba Sonia, Sonia anaanza kuniambia ati mara sijui nini, ako kazi hawezi nipatia. Niende nitafute yangu. Unajua pia ikaniuma mpaka nikaanza kunini tu, nikatent. Lakini ilifika time nikamwambia vizuri, nikamkalisha tu chini nikamwambia anipatie tu pesa kidogo ndamrudishia. Akaniambia mi haezi. Wakanidanganya. Sasa walinidanganya, mimi hadi nikamwambia tu vizuri kama unipatii tutakuwa maadui. Akasema hata tukue lakini sikupatii. Ikabidi tu.
So kama kwa dadako juu ya pesa?
Hapana, ni vitu aliniambia, sikuwa nataka kufanya hivyo. Ni vitu yani kwa akili yangu iliniambia nifanye hivyo. Lakini sikuwa nataka kumuua. Hadi nilimuua. Iliniuma pia mimi lakini sikuwa nataka kumuua. Sonia kweli nisamehe, sikuwa nataka kumuua. Hata mimi nikuomba pesa mnaninyima, unajua mimi sina pesa. Mnaninyima, si ilikuwa
Kwani ungeenda ufanye kazi?
Sasa kwenda kufanya nifanye kazi wapi?
Kwani ni alikutuma uende ukope?
Si yeye, lakini supu ulikuwa unajua niko na deni. Nikakuomba na unanikatia simu. Sasa ningefanya nini?
Ungejituma.
Sasa ningejituma aje? Ningejituma na niko na madeni. Ningejituma aje?
Oh, Sonia unasema, oh, Sonia unasema aje?
Nasikia kuna ng'ombe karibu 10 kwa jirani.
Kuna mfugo ni mfugaji?
So area nipe niende niuze inirudishie pesa yangu.
Hiyo itakuwa ni kweli, sababu hata kwa sasa huyu tukamuuliza zile hela nazo hata hazifiki 50,000, ni hela kidogo zaidi. Kwa hivyo hilo pendekezo lake litakuwa la kweli. Tuko pamoja, unanielewa? Utaweza kumkabidhi hao ng'ombe kisha ataweza kujicompensate pale, na utakapopata pata hiyo hela fanyia maendeleo yako, sababu yule pale hawezi kusaidia tena. Lakini pia usimdharau, kumbuka bado ni dadako, unanielewa? Ndio Juni.
Sasa vile aliua sister yake, aliua innocent soul.
Katika hilo jambo nataka pia naye aweze kujipanga. Akishajipanga aniite niweze kumsafisha, manake hiyo spirit itaweza kumufuata mpaka wakati ambapo ataaga dunia. Kile ambacho mie nitafanya, nitamsafisha na nimuoshe kutokana na hiyo pepo isiweze kumwandama. Pia familia mzima nitaweza kuwasafisha wote, ila wewe wacha hii ibakie ni siri kati yenyu wawili, manake hata tukafanya vipi yule dada hawezi akafufuka, yote ilishafanyika, sivyo? Kwa hivyo utaweza kwenda kule, tutaweza kuandamana nanyi, ila Juni hiyo hautaweza kuweka kwenye kamera sababu ya hilo boma. Yule mwenye boma asishangae ni kipi kinafanyika. Kwa hivyo utaweza kuandamana naye akienda kumkabidhi wale ng'ombe, kisha naye nitaweza kumsafisha. Baada ya kumsafisha, sitaweza kumwacha vivyo. Kile nitafanya pia, nitaweza kumfungulia njia naye aende mbali, aende aweze kufanya kazi. Huyo mtoto utajua jinsi tutafanya. Hiyo iko sawa sawa. Nilisema napenda haki, nami ni mtu wa kanisa, si eti ni mambo mengine. Ndio maana nina roho ya utu, na pia katika Second chances naamini zaidi. Ndio. Kwa hivyo baada ya hapa Juni nitaweza kuelekea kule naye akiweza kupokea wale ng'ombe wakiwa wawili wote. Umesema ng'ombe 10 mtaweza kupokea, kisha naye nitajua jinsi nitaanza kumsafisha. Nuru, Nuru, wanisikiza? Unahisi aje miguu? Miguu unahisi vipi? Mbona walia uongei?
Hakuna.
Wahisi aje miguu, hali namna gani? Sio njema. Ilikuwa hata niondoke nikuache kama siku mbili tatu uweze kuteseka zaidi, ila ni dadako aliniambia nirejee. Hiyo ndiyo sababu ambayo nimerejea, niko mara hapa. Kwa hivyo sio neno. Juni, uko na lingine ungependa niseme ama labda nilifanye?
Hivyo tu mimi nitasema kama utatembea, juu ama hawezi tembea, so ni umtembeze atembee.
Ataweza kutembea huyu, nikisimama nikimwambia njoo na anapona anakuwa sawa, ila alikuwa mwenye kiburi. Kwanza ningependa niombe msamaha, manake pia mimi ni mwanadamu na jinsi alivyoniongelesha hapa sio kawaida.
Pole.
Huyu haombi msamaha vivyo. Hebu mfunze kuomba msamaha Juni.
Sasa atapiga magoti. Jomba msamaha, mwambie umekosea msamaha.
Hapana kusema pole ni kama sio jambo, yani ni kawaida tu pole.
Pole. Takuwa na kiburi, pole.
Hapana.
Pole.
Mbona ulikuwa na kiburi na unaelewa vizuri wewe ndio mwenye makosa? Kiburi ilikuwa ya nini?
Pole.
Kwa nini wanakubali tamaa iweze kukuongoza? Msichana mdogo mwenye umri wa kichanga zaidi, mbona tamaa inakuongoza katika kiwango hicho? Unajua cha kustaajabu Juni, katika hiki kijiji watu hawaelewi hiyo ambayo nimekueleza. Unaona, watu wanaamini yule dada yao aliweza kuaga dunia katika ugonjwa wa kawaida, yani kifo cha kawaida, ila sivyo. Huyu hapana wasiwasi ya kwamba mambo yataweza kutoka nje ya kwende huku ya kwende huku. Huyu naye ameshangaa, anajiuliza mbona, hata yeye mwenyewe ana wasiwasi, ila hayo yote ni mapito na yanafanyika. Tamaa ya hela ni kitu kibaya zaidi, yaani mtu anaweza fanya chochote ili apate ile hela. Hawa wadada wawili wanastahili kuishi na upendo, wenyewe ndio wajisimamie, wao ndio baba, wao ndio mama. Mkae mkielewa kama familia mnahitaji kusimama, mujiangalie nyie wenyewe. Wale wajomba wenyu hawayuko ati kuwashughulikia. Kumbuka nyie ni watu wakubwa, kipindi kitafikia mtaachwa peke yenu. Kwa sasa unaangalia dadako yupo hapa ana kazi, wewe upo hapa hauna kazi. Wale ng'ombe alikuwa amekuficha, lakini sasa unajua itakuwa vyema ukiuza ufanyie jambo lingine, manake wale ng'ombe wakikaa huko pia jambo linaweza fanyika. Kumbuka pia yeye ni mwanadamu. Kwa hivyo kila ambacho utasikia kufanya na wale ng'ombe, fanya jambo la busara ambao litakusaidia baadaye. Kuna swali ambao unahitaji kuuliza, labda nikujibu.
Mi kenye naeza sema ni asanti kwa kunisaidia nipate mwenye aliua dadangu na mwenye alichukua pesa zangu.
Ila tuelewane jambo moja, usilichafue jina ya familia. Sijui kama unanielewa ninavyosema hivyo. Usilichafue jina la familia, manake ukiliharibu leo, familia yenu itaishi kuogopewa, na pia dadako ataitwa mchawi, atapewa majina mazito mazito.
Mm. Mm. Mm.
Ibaki kati yetu. Huyu Juni unavyomuona, tumeona mambo mengi zaidi naye, ila hajawahi toa nje.
Mm.
Jambo hata moja. Yeye ni wasiri zaidi, kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuhusu hayo. Utazidi ukaa na dadako, na mnapokaa mkae na upendo na amani. Nitaweza kuwakinga pia. Kuna macho mabaya huku nje, mtaweza kuwa sawasawa. Kuna wale wanawawinda kila siku, hayo macho hayatawaona. Kuna wale wa miguu mabaya, mnapopita mahali wanafanya mambo yao, wala pia hawatawaona. Kila wakati mkumbuke kuswali, pia maombi yanasaidia. Kabla ya kulala maombi, ukishaamka jambo la kwanza maombi, kisha uanze siku na maombi. Siku yako inakuwa njema zaidi. Katika kuomba pia Mungu anasikia maombi, anatujibu kupitia ombi letu. Sawa sawa. Na ombi langu kwenyu ni ya kwamba muishi kama madada wawili, madada ambao wanapendana, madada ambao ni wa kuheshimika. Sawa sawa. Nawe Nuru, unanisikiza, uweze kwenda kanisani. Mimi nitakusaidia, nitaweza kufanyia mema, ila sitaki usahau njia njema ambao uende kanisani. Shikilia huo msingi ambao nitaujenga baada ya kuvunja yale madhabahu. Shikilia huyo msingi na imani, imani ya kanisa. Sawa sawa. Hebu simama sasa. Unaweza kusimama Nuru?
Jaribu kusimama.
Unaweza kusimama, uko sawa sawa, usiogope. Simama utembee, tena kwa utaratibu sana. Simama.
Naogopa, simama.
Unajua miguu imekuwa nzito kidogo, ndio maana unaona na kawia kawia. Simama.
Simama.
Simama utembee. Unaona miguu inasonga. Simama, hapana kuogopa.
Maana nasikia aibu kufuata kamera kwanza.
Simama. Anasikia aibu kwa nini? Usiwe na aibu. Ndivyo. Simama. Kile nataka watazamaji wasidhani nilimwacha vivyo.
Oh.
Nataka atembee watazamaji wakiona.
Hebu simama utembee.
Simama.
Ndio, ndio. Tembea hapa. Tembea tu, wala usiogope. Ndio.
Sawa, acha sisi tuende tayari. Sawa.
Kwa hivyo kabla hujawaambia jinsi nimekueleza, naondoka niende katika boma lao.
Comment, like.
Twende tufike kule, niende nitengeneze kile kivuli cha dadake kisiweze kumfuatafuata. Kisha baadaye ndipo ataweza kuelekea huko akienda kupewa wale mifugo. Sawa sawa. Kwa hivyo kama utaweza kunifuata ni sawa, ila usinifuate na director. Kama unataka kujionea uje peke yako. Kwa hivyo tutaweza kuandamana sote, ila kameramani ataweza kukata asiendelee. Naomba mnifuate.
So like, comment, subscribe. Love you so much. Bye.